Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Ayuha alikhwatu alamajid, ndugu zangu watukufu, Abdullah ibn Umar ni sahaba ambaye ni mtoto wa khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Watu wa sira wanamsifia Abdullah ibn Umar, alikuwa akamkopia mtume kubwa kwa kubwa na dogo kwa dogo, kafuata utaratibu wake. Abdullah ibn Umar katika musimu mmoja wa hija alikwenda hija Maka. Wakati huo wanaishi Madina, lakini alienda Maka kuhiji. Katika ibada ya tawafu alimuona kijana mmoja kambeba mwanamke mtu mzima mgongoni, anatufu naye Alkaaba. Maana harakati za kule uende ukiwa na nguvu zako, ukiwa mzee kidogo inasumbua, mikiki ya mle mingine inahitaji nguvu. Kwa hiyo kijana kambeba mama yake mgongoni, kambeba mtu mzima kizee mgongoni, anatufu naye Alkaaba sab'atu ashwat. Ibn Umar kamsubiri mpaka akamaliza. Alipokwisha kumtua yule mzazi wake, Ibn Umar hakujua kitendo hichi maana yake nini. Kamfata yule kijana akaenda akamuuliza, ya hadha, kijana we, man takunu hadhihi laka bihaqi llahi alaik, na kuuliza seriously, kwa haki ya Allah, naomba unifahamishe huyu uliokuwa umembeba ni nani kwako? Yule kijana akamwambia Ibn Umar, innaha ummi, huyu ndo mama yangu mzazi, huyu ndo kanizaa, kanilea, kaja sasa hivi katika hali hii, mambo mengine hayawezi mwenyewe, ndo nimembeba nizunguke naye hapa. Adi laha haqaha, ninamlipa na yeye mama yangu haki yake, kanitunza na mimi sasa hivi namtunza. Neno namlipa haki yake alilielewa Ibn Umar, akamwambia ya hadha, weye kijana we, ma anta bimustatiin an tuwafiaha haqaha, huwezi kumlipa mama haki yake. Ulichofanya ni sawa kumsaidia mama, lakini usiseme ninamlipa mama, huwezi kumlipa. Yule kijana akamuuliza Ibn Umar, limadha, kwa nini nisiweze kumlipa? Ibn Umar akamjibu yule kijana, mahma sana'ta biha, chochote utakachomfanyia mama katika masala ya wema hapa duniani, la taadilu lamhatan fi sahati alwilada, hakiwezi kufanana thamani yake na ile dakika moja katika wakati wa kujifungua mtoto wewe. Katika dunia hii fanya wema wowote utakaofanya, hauwezi kufanana na dakika moja ya wakati wake wa uchungu wa kujifungua kukuzaa. Suala hili halifai mtoto kusema ninamlipa mama haki, huna uwezo huo. Ibn Umar kapata wapi? Ibn Umar kaishi sana na Mtume. Na upande mwingine tunafahamu Ibn Umar, Abdullah ibn Umar ni shemegi yake Mtume, kwa sababu Mtume mmoja katika wake zake ni Hafsa binti Umar ibn al-Khattab, ambaye ndo Hafsa ndo dada wa Abdullah ibn Umar. Alikuwa na access ya kuingia nyumbani kwa Mtume wakati wote, anaenda kwao. Kajifunza mengi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kamjibu yule kijana, lugha namlipa mama haki yake si lugha halali, huna uwezo wa kumlipa mama haki yake. Kijana kauliza kwa nini? Akaambiwa hata ukafanya wema wowote duniani kumtendea mzazi, haulingani thamani yake na ile dakika moja aliyoipitia wakati wa kukuzaa wewe. Sasa uchungu alikuwa nao dakika ngapi? Dakika moja. Fanya wema wote duniani haifanani na dakika moja ya uchungu aliyokuwa anaupata wakati wa kujifungua mtoto wake. Hii ni jawabu ya sahaba Abdullah ibn Umar. Jawabu ya Mtume mwenyewe ambayo ndiko walikochukua hawa masahaba ni yule kijana ambaye nimetangulia kusema, kaja kwa Mtume akaambia, mama yangu ni mzee sana na mimi ndo ninamhudumia mambo yake yote, unaonaje ninachokifanya, si ninamlipa mama haki yake? Mtume akamwambia, ma anta bimustati'in an tuwaffiha haqqaha, huna uwezo wa kumlipa mama haki yake. Bimaana kakataa lugha hiyo usiitumie. Na yule bwana pia akauliza, limadha ya Rasulallah, kwa nini wewe Mtume wa Allah? Mtume akamwambia, naam, liannaha kanat takhdimuka wa anta saghirun wa tatamanna laka albaqa, amma anta fatakhdimuha wa hiya kabiratun wa tatamanna laha alfana. Mama alikuwa anakuhudumia wewe ulipokuwa kichanga, kitoto kidogo, na alikuhudumia kwa mapenzi ya dhati kutoka moyoni mwake, anatamani mwanawe ubaki, asema mwanangu kufa nife unizike. Mama alikuwa anakutamania wewe ukue uishi. Ama anta, ama wewe, satakhdimuha wa hiya kabiratun, unamhudumia mama wakati sasa hivi kishakuwa mtu mzima, watatamanna laha alfana, na katika huduma zako unatamani aondoke tena na wewe upumzike. Tofauti kabisa huduma za mama kwako na huduma zako kwa mama tofauti. Kwa hiyo hata thamani ya huduma zake na zako iko tofauti. Innaha kanat takhdimuka wa anta saghirun, mama alikuwa anakuhudumia wewe ukiwa mdogo. Watatamanna laka albaqaa, alikuwa anatamani mwanawe ubaki uishi. Shari yoyote anabeba yeye, usalimike wewe mtoto wake. Mwahala muhimu mama anakwenda kwa manufaa yako wewe na usalama wako, lakini wewe ama anta, ama wewe satakhdimuha wa hiya kabiratun, unamhudumia mama sasa hivi wakati ni mtu mzima. Watatamanna laha alfana, unatamani tena mama aondoke wewe upumzike. Tofauti mapenzi yake kwako na mapenzi yako kwake, huduma zake kwako na huduma zako kwake. Na kuna mmoja Mtume amempigia mfano katika watu wa umma zilizopita, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana rajulun mimman kana qablakum, alikuwepo mtu katika walioishi kabla yenu, mtu mwema kabisa, rajulun salihun adil, mtu mwema, mchapa ibada, kanyooka. Pamoja na hayo, wa maadhalika, pamoja na wema wake wa kiibada, muamala baina yake na Mola wake umenyooka, yuko vizuri. Wa maadhalika, pamoja na hivyo, kana yakhdimu ummaha, alikuwa anamhudumia mama yake. Adda laha taamaha, kijana huyo alikuwa anahakikisha chakula cha mzazi wake, hakumweka na njaa. Wa sharabaha, alikuwa anampa kinywaji, mama hakukaa na kiu. Wanadhafa laha firashaha, mama alikuwa mtoto anamsafishia mama mahala pake pa kulala, hakumweka uchafu. Wa ghassala laha thiyabaha, kijana huyu alikuwa anamfulia mama yake nguo. Mama mtu mzima, lakini alikuwa msafi, analala, anakesha kashiba, anakesha kashiba, anashinda kashiba, hana njaa, hana kiu, msafi. Mtoto anamhudumia vizuri tu mama yake. Lakini mtoto huyu falamma hadarathu alwafatu, alipofikwa na mauti, yani mama kafa, kamzika mama yake, kaishi maisha yake ya ibada. Siku alipokufa yeye mtoto huyu, laqiya Allah wa huwa alayhi ghadbanun, mtoto kakutana na Allah akiwa kakasirika. Yani mtoto kafa, roho yake imepokelewa kwenye ulimwengu wa akhira, Allah akiwa kakasirika naye. Faqalat almalaikatu, malaika hao wanaosafirisha roho wakatunza kumbukumbu, wakashangaa Allah kumpokea kiumbe wake akiwa kamkasirikia. Na Qur'ani inatuambia waman yahlil alayhi ghadabi faqad hawa. Allah amesema kwenye sura Taha, yoyote atakayekuja akhira akakuta nimemkasirikia, huyo ni mtu mbaya wa motoni tu. Sasa malaika wakashangaa, na malaika ni viumbe waadilifu waaminifu, hawampendelei mtu.
Ni waaminifu, hawakosei, hawafanyi maasia. Faqalat almalaikatu, malaika wakasema kumwambia Allah, subhanaka allahumma wa bihamdik. Kabla hawajasema wanalotaka kusema, wamemsabih Allah, wakamwambia subhanaka allahumma wa bihamdik, tunakusabihi ewe Mola wetu na tunakuhimidia. Tuna hakika unajua kila kitu na hukosei kwenye maamuzi yako, lakini tunaona jambo geni, tunakuuliza Mola wetu, jambo geni tumeona. Inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu ambaye tumeleta roho yake, ma alimna alaihi min suhi, mwahala mwetu mwa kumbukumbu mote hatujakuta baya lake lolote. Inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu ambaye roho yake imekuja kwako, ma alimna alaihi min suin, hatujui baya lolote kwake. Alikuwa kijana kanyooka, mchapa ibada kweli kweli, wama dhalik, pamoja na ibada hatuna kosa tuliloliona katika kukosea kwenye ibada zake, kafanya vizuri. Lakini pamoja na ibada zake kufanya vizuri, kaishi maisha ya uchamungu. Kana barran li ummiha, alikuwa kijana huyu ni mtoto mwema kwa mama yake. Na umesema anayemtunza mama yake au baba yake anakuwa ni mtu wa kheri, anaenda peponi. Huyu alikuwa ni mtoto mwema kwa mama yake mzazi. Adda laha taamaha, alikuwa anamuhakikishia mama yake mlo wake. Wa sharabaha, anakamilisha kinywaji kwa mama yake. Wa ghassala laha thiyabaha, kijana huyu alikuwa anamuoshea nguo zake mama yake, ni msafi. Wanadhafa laha firashaha, kijana huyu alikuwa anamsafishia mahala pake pa kulala mama, analala mahala pazuri. Ibada zako kafanya, hatujaona kosa kwenye ibada. Na kuhusu kumhudumia mama hatujaona kasoro, kafanya vizuri sana. Suala letu ambalo ni jambo geni, falimadha ghadibta alaihi, Mola wetu, kwa nini umemkasirikia huyu kijana, huyu mja wako, kwa nini umemkasirikia? Faqala Allahu azza wa jalla, Allah akasema kuwaambia malaika wake, ya malaikati, enyi malaika wangu, antum la ta'lamuna alghaib, nyinyi hamjui ghaib, hamjui mambo yaliyofichikana ya siri. Ana alladhi a'lamu alghaiba, mimi Mola wenu ndo ninayejua mambo ya siri. Ama kuna mambo ya kivitendo hata madogo madogo, malaika hayawapotei, wanayajua. Lakini mambo ya kiitikadi na nia, malaika hawana uwezo wa kusoma nia ya mtu. Allah mwenyewe ndo anasoma nia ya mtu. Lakini kitendo kama ile tamko la ufin, ukiguna malaika kasikia, anaandika wa kuandika mabaya. Huyu kwenye kumbukumbu zake hamna mabaya kama haya. Ndio maana wakauliza, falimadha ghadibta alaihi, kwa nini huyu mja mwema umemkasirikia? Allah akawaambia, antum la ta'lamuna alghaib, nyinyi malaika wangu hamjui ghaib, mambo yaliyofichikana ni yangu mimi. Ana alladhi a'lamu alghaiba, mimi ndo ninayejua mambo yaliyofichikana ya siri za viumbe wangu. Atadruna limadha ghadibtu alaihi, hivi tuseme mnaweza kujua kwa nini nimemkasirikia? Hawajui, ndio maana wakauliza. Kwa hiyo Allah akawapa sababu kwa nini kamkasirikia. Akawaambia, innahu ma adda laha ta'aman wala sharaban wala thiyaba, huyu maisha yote aliyoishi ya kumhudumia mama yake hakupatapo kumpa chakula wala kinywaji wala nguo, illa wa huwa yakulu, hayo mlioyaona kafanya, kafanya kweli, kampa chakula, kampa kinywaji, kampa nguo, kamuoshea, lakini kila anapofanya wema, wa huwa yakulu, huwa anasema fi nafsihi, kwenye nafsi yake, moyoni mwake ana maneno anaongea ya kumfundisha kazi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema moyoni, Allahumma khudhha wa arihni minha, Allah tena mchukue huyu dingi na mimi nipumzike. Yote mnaosema kafanya, kafanya. Kosa lake moja, ma adda laha taaman, hakupatapo kumpa mama yake chakula Wala sharaban, wala kinywaji, wala thiyaban, wala nguo. Hata kama katoka huko na zawadi ya chakula akaja akamlisha mama yake mdomoni, jambo la kheri. Wanaona kitendo, lakini moyoni mwa mtendaji, wa huwa yaqulu, anasema Allahumma khudhha, Allah tena mchukue huyo dingi, siku zishakuwa nyingi, warihni minha, na mimi unipumzishe na kumhudumia sana. Mnaona hicho kitu, vitendo kafanya vizuri, lakini moyoni mwake alikuwa ana nia mbaya, anamfundisha Allah kazi. Muda si unaona ushakuwa mwingi tena kuhudumia mgonjwa kama huyu. Ndio yale aliyoyasema Mtume kumjibu yule mtu wa kwanza, innaha kana takhdimuka wa hiya wa innaha kana takhdimuka wa anta saghiru, mama yako alikuwa anakuhudumia wewe ulipokuwa mdogo. Watatamana laka albaqa, na huduma zake zote anazifanya kimapenzi, mwanawe ukue, anatamani ubaki. Ama anta, ama wewe, satakhdimuha wa hiya kabiratun, unamhudumia mzazi wako wakati ni mtu mzima na unaona dhiki. Watatamana laha alfana, unatamani aondoke sasa hivi halafu upumzike. Kwa hiyo mapenzi yake kwako ni tofauti kabisa na mapenzi yako wewe kwake. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin bada fihi binafsi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thallatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmi alkafirin. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta 'alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat Wa idha alquburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Kalla bal tukadhibuna biddin wa inna alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wama hum anha bighaibin. Wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhdhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Wama yughni anhu maluhu idha taradda. Inna alayna lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula. Fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa lasawfa yarda. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.